Ya, kwa kweli kimsingi nilikuwa nasema tu kwamba mumfikishie mbunge Zitto Kabwe. Inawezekana yeye yuko ndani ya nchi lakini ameamua kwa makusudi kuyaziba masikio yake asijue nini kinachoendelea. Ni kweli kwamba deni la ndani na la nje ya nchi limeongezeka, lakini nataka nimwambie Zitto Kabwe, deni la nje ya nchi limeongezeka, lakini Tanzania imetajwa kuwa kinara kati ya nchi za bara la Afrika, namba moja katika matumizi sahihi ya fedha za serikali, kwamba fedha zinapopatikana za serikali zinapelekwa wapi? Hiyo ndo issue. Sasa Tanzania tumesemekana kwamba kwa taasisi za kimataifa sisi ni taifa la kwanza Afrika kwa kupeleka pesa kuzitumia katika vyanzo, kutumia katika matumizi sahihi. Kwa maana hiyo sasa Zitto anaposema kwamba deni la taifa limeongezeka, pesa zinakwenda wapi? Zinaliwa na watu, zinafisadiwa, zinafanyiwa ufisadi? La hasha. Fedha zinakwenda kugusa maisha ya wananchi wanyonge, fedha zinakwenda kugusa maisha ya Watanzania. Kwa mfano, tumeangalia sasa hivi tunachokizungumza, tunajenga mradi mkubwa wa umeme. Nchi hii toka tumepata uhuru tulikuwa tuna megawati za umeme 1400, 1500, lakini sasa hivi tunajenga katika nani mradi ula wa mto Rufiji, tunajenga umeme, tunakwenda kuzalisha umeme wa megawati 2100. Mradi huo utakwenda kuchochea ukuaji wa uchumi, mradi huo utakwenda kulipatia taifa fedha, mradi huo utakwenda kuleta nafuu ya maisha kwa Watanzania. Kama Zitto Kabwe halioni hilo, sisi Watanzania wazalendo tunaliona. Lakini pia tumeona toka rais huyu na serikali yetu ya CCM ya awamu ya tano imeingia madarakani, mavituo ya afya yanajengwa. Mimi nakupa mfano, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekaa Igunga pale kwa miaka 3, tulitekeleza miradi sita ya maji. Hapa ninapozungumza kwenye jimbo ninalotoka, mimi natekelezewa miradi 19 ya maji kwenye vijiji tunachimbiwa. Kwa hiyo sasa huwezi kusema kwamba deni la taifa limeongezeka. Deni la taifa limeongezeka, lakini improvement ya social service na welfare ya watu wetu pia inafanyaje? Inapanda. Kwa hiyo hiyo sio issue kwa Watanzania. Kwa hiyo ndio maana Watanzania wanaona wametulia, nchi imetulia, watu wanaelewa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Magufuli nini nakifanya. Kwa hiyo Zitto asitaki kupotosha watu, asitake kuaminisha watu kwamba serikali hii imeingia imekopa bila mpango. Serikali hii imekopa, lakini imekwenda kupeleka fedha kwenye investment ambazo return yake katika kukuza uchumi wa nchi itaonekana hivi karibuni, na watu wawe na subira tu, itaonekana hivi karibuni. Na sisi ambao tunatoka kuwakilisha wananchi, sisi ambao tumetumwa bungeni kwenda kuwasemea wananchi, kubadilisha hali za wananchi kulingana na huduma kwenye majimbo yetu, tunaona nini kinafanyika chini ya serikali ya awamu ya tano. Upatikanaji wa madawa umekuwa mkubwa. Zamani upatikanaji wa dawa ulikuwa ni issue kwenye mazahanati na mahospitali, lakini upatikanaji wa dawa sasa hivi umekuwa mkubwa. Hatutoki kuzungumza kwa sababu tu tunataka, tuna hamu ya kuzungumza. Tunatoka kuzungumza kwa sababu tunasema kwamba kila element itakayokuja kwa lengo la kutaka kuwataki kuiona kwamba serikali inafanya vitu vya ovyo, sisi wabunge wa CCM ambao tumejitolea kwa kweli kwa dhati ya mioyo yetu, tutatoka kuisemea serikali yetu. Tena wala sihitaji kwenda kuuliza kuomba kibali kwenye chama wala kumuomba kibali, na kwenda kuisemea serikali kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi. Yanayofanywa na serikali yanagusa moja kwa moja watu wangu. Sihitaji kumuomba mtu yote kibali kuweza kusema juu ya upotoshaji wowote unaofanywa, kwa sababu mimi ni mbunge, niko bungeni, ninatunga sheria, ninaona implementation ya kazi zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo Zitto aache kupotosha watu. Deni la taifa hata kama tena mimi nasema kwamba kama kuna miradi mingine bado haina, serikali inafikiri kwamba vipaumbele vitaenda mahali fulani, tuende tukakope fedha zingine zije tutekeleze miradi ya wanyonge, tulete matumaini kwa Watanzania. Hizo tu ilikuwa ni salamu zangu zimfikie na Watanzania wote waweze kujua kwamba hicho ndicho kinafanyika chini ya uongozi wa awamu ya tano, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli.